Wananchi wa kata ya Chiumbati Shuleni iliyopo katika halmashauri ya wilaya Nachingwea mkoani Lindi wanapitia adha ya upatikanaji wa maji, hali ambayo inapelekea kutopata haki yao kindoa kwa wakati. Wameyazungumza hayo mbele ya mkuu wa wilaya Nachingwea Mohamed Moyo alipotembelea katika kijiji hiko katika ziara zake za kata kwa kata, huku akibainisha kuwa wamekuwa wakitoa maji pale anapokuja kiongozi katika kijiji hiko.
Nizungumzie tu kwa ujumla, kutokana na zoezi mzima la sisi wakazi wa Chiumbati, kwa sisi tunavyopata usumbufu, japo alishadodosa kwenye taratibu za maji. Mimi ndio niko karibu na Kilula pale, lakini walai tunashindwa kupata ndoa kwa wakati kwa sababu ya msululu wa maji, watu kufuata maji sio usiku sio mchana. Sasa mheshimiwa, ningeomba ili kwanza ulipokee.
Maana kwenye nani kule wametoka sasa hivi, yani hali ni mbaya sana. Kwa hivyo tunalia kilio mkuu, mheshimiwa, tunalia kilio sisi wanakijiji wa Chiumbati, tusaidiwe kwa mambo hayo ambayo tunayoyatamka mbele yako. Asante sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Nachingwea Mohamed Moyo amemtaka katibu tawala wa halmashauri ya wilaya Nachingwea hakikisha anaambatana na chombo cha watumia maji RUWASA na MANAWASA hadi kijijini hapo na wampe majibu kwa nini maji hayapatikani katika kijiji hiko.
Sasa pamoja na hayo mengi yamezungumzwa hapa, masuala ya shule, kwa shule chakavu majibu yametolewa. Kuna masuala ya umeme majibu yametolewa. Kuna masuala ya NIDA majawabu, na nimempigia meneja wa NIDA, mmemsikia majibu yake. Lakini la kwanza nitoe maelekezo kwa katibu tawala wilaya. Haiwezekani eneo ambalo maji kwenye wilaya ya Nachingwea ndipo tenki lao kubwa kusambaza maji kwenye mji wa Nachingwea, alafu vijiji ambavyo vinapita maji hayo maji hakuna. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo nampa maelekezo katibu tawala wa wilaya siku ya Jumatatu aje hapa na uongozi wa MANAWASA, RUWASA waje kumwambia yeye nini shida, kwa nini maji hapa hakuna. Wakimaliza kufanya hivyo waje kwangu mimi waniambie changamoto nini hapa. Lakini kwa nini leo anakuja mkuu wa wilaya maji yatoke hapa? Lakini pamoja na hayo, vijiji ambavyo viko jirani na kijiji hiki Chiwindi na Naipanga maji yanatoka, lakini hapa yanapotoka Mbwindi yanapita hapa, alafu maji hili halikubaliki kabisa. Kama wapo watu wanataka kumgombanisha Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutawajibisha safari hii kwenye swala la maji. Kwa hiyo Jumatatu katibu tawala atakuja hapa na MANAWASA na RUWASA watuambie nini changamoto, afu mimi wanipe majawabu. Maji oye! Lakini jengine mzee Mahmud amezungumza hapa, kazungumza mengi tu, katutolea nyaraka mbalimbali. Nitamwomba na yeye siku ya yangu na malizika tarehe ngapi? Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka 30. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi itakuwa tarehe ngapi? 31. 31 mzee Mahmud njoo tuje kuyazungumza zaidi, utupe hizo tujue wapi nani amekwamisha kwenye swala la usalama. Na ukija uje na hizo nyaraka zako kutoka na kamati ya usalama, ili wewe utusaidie sisi kama bana, angalia hiki, ili na watu wetu wengine tuwaite nyinyi njooni, kwa nini jambo lilikuwepo, kila kitu. Kwa hiyo kuweni na subra, tunalichukua na mzee Mahmud atatusaidia sisi kama wilaya.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.